Kwanza wewe Dr. Oburu umesaliti ndugu yako Raila. Amemsaliti hajamsaliti? Kama kuna mtu alijua mambo ya Raila ni mimi. Miaka 15 nikimshikilia ndugu yako Raila awe president wa Kenya. Kumbe wewe Dr. Oburu kazi yako ilikuwa ndio msaliti mkubwa wa ndugu yako. Kwa hivyo hata kabla hii kitu inaitwa broad based, tunaita bread based government. Bwana huyu Daktari Oburu alikuwa ameingia huko kitambo. Bwana Ruto ameharibu nchi, ameharibu usalama, watoto wameuawa na polisi ambao kazi yao ni kuchunga maisha ya watu wetu. Badala ya kuchunga maisha ya watu wetu, wanawaua wenyewe na risasi za serikali. Aende asiende? Wangapi sema Bwana Ruto aende, aende kabisa. Sasa hivi wenzetu wakiwa upande wa Homa Bay, kina Sifuna na timu yake, kina Orengo, wamepigwa mawe, hata watu wa magazeti wakaharibiwa makamera zao. Kenya hii sio ya Bwana Ruto na Gladys Wanga na Dr. Oburu. Kwanza wewe Dr. Oburu umesaliti ndugu yako Raila. Watoto wameuawa na polisi ambao kazi yao ni kuchunga maisha ya watu wetu. Badala ya kuchunga maisha ya watu wetu, wanawaua wenyewe na risasi za serikali. Aende asiende? Wangapi sema Bwana Ruto aende, aende kabisa. Kwa hivyo ni lazima tuchunge heshima ya Raila Odinga. Raila alisimamia tolerance, alisimamia demokrasia, na hiyo tabia ya magun wa Gladys Wanga na Dr. Oburu, hiyo sio Kenya ambayo Raila alikuwa anatarajia. Kwa hivyo tukiwapa tunawakemea. Wangapi wasema ui? Sema ui. Waende wasiende? Wanaogopa.